Na Simba kwanza niwape pole na najua jinsi gani wanavyoumia, hata sisi vile vile tunaumia. Kikubwa zaidi waendelee kutupa sapoti na kuja mechi yetu ya dabi tukahakikisha tunapambana kwa pamoja na kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Wao nao wameweka mtego wao, nao wanaweka mtego wao. Unajua timu kama Simba, Yanga, unaona wao wanakuja wanajiamini kuwa sisi tutakushambulia tu. Wao ukifunga moja, wao watafunga tatu, watafunga nne. Umeona? Ndio maana wao unapowashambulia unaweza kukuta wako wachache. Lakini once wanavyokamata ule mpira ndio hapo unaweza ukajua madhara yao.
Ni sisi ndio ambao tuliotengeneza nafasi nyingi kuliko wapinzani tuliokutana nao. Kwa hiyo tunaonekana kabisa bado tuna tatizo katika swala la umaliziaji na
Pole hiyo, nafikiri ungenipa hongera. Ungenipa hongera kwa kazi zetu hizi. Unajua mwalimu mkubwa anaonekana akicheza na timu kubwa. Usione Simba wanapoteza poteza ukaona kazi rahisi. Ujue kazi ya ukocha ni rahisi ukiwa nje. Lakini wewe ukivaa kofia yangu hapa, unaona, ndio utajua ugumu wa kucheza na watu kama hao, kuwazuia.
Sogee nyuma basi, sogee nyuma kidogo, sogee nyuma, sogee nyuma, sogee nyuma.
Mkuu, karibu. Muonaje mchezo huu baada ya kumalizika kwa sare?
ya, nafikiri game ilikuwa nzuri ile, tumeweza kumiliki mpira hasa kipindi cha kwanza. Tatizo letu liko pale pale. Tumetengeneza nafasi na nafikiri tungeweza kuzitumia nafasi zile hasa cha kipindi cha kwanza, tungeweza kusema ni matokeo mengine, lakini kukosa kwa nafasi zetu tulizozipata kumeashiria game kwenda kwa sare 1-1.
Kwenye michezo minne ya hivi karibuni, dakika takriban 360, Simba Sports Club imefanikiwa kuweka magoli mawili kambani. Hii ni ishara gani kwa safu yenu ya ushambuliaji?
Ya, ni kweli kama ulivyosema michezo minne, na ukiangalia takribani michezo yote ni sisi ndio ambao tuliotengeneza nafasi nyingi kuliko wapinzani tuliokutana nao. Kwa hiyo tunaonekana kabisa bado tuna tatizo katika swala la umaliziaji, na siku zote mwalimu huwa anaumia sana timu inapokuwa haitengenezi nafasi, lakini tumekuwa tukitengeneza nafasi, kumalizia kumekuwa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna swala la kujiuliza kama benchi la ufundi ili kuweza kutengeneza zaidi na kuweza kurekebisha jinsi gani ya kuweza kutumia nafasi tunazozipata.
Sawa.
Mwalimu, baada ya kupoteza kwa goli moja kwenye kipindi cha kwanza, wakati mnarejea kipindi cha pili, mlionekana kubadilika na kuongeza kasi zaidi. Kipi mlizungumza na wachezaji?
Ya, kikubwa tayari tushakuwa nyuma goli moja, kwa hiyo hatuna jinsi, lazima kwanza tupambane tuweze kusawazisha goli na kuweza kutafuta nafasi ambayo ya ushindi, na ndicho kitu ambacho tuliweza kuongea na wachezaji, nafikiri walikifanya na tukiweza kupata goli. Nafikiri kipindi cha pili hakikuwa na nafasi nyingi sana kama ambazo kilichokuwa katika kipindi cha kwanza.
Sawa, pengine mwalimu umesema hapa mnatengeneza nafasi nyingi na kweli ndio mnatengeneza nafasi nyingi, lakini kuhamisha yani mpira nyavuni ndo tatizo. Mmekuwa mnaanza na mshambuliaji, kama hamjaanza na Jobe mnaanza na Fred. Lakini kwenye michezo ya kimataifa hamjaanza na washambuliaji hao wote, mmeanza na mfumo tofauti. Pengine na huko hamjafikiria kuja na kitu cha tofauti kuhakikisha pengine mnaweza mkatengeneza mabao kupitia washambuliaji wengine.
Ya, unajua kila game inakuwa na approach yake, kila game ina approach yake, unaangalia mpinzani unacheza naye yuko vipi. Kwa hiyo mimi nafikiri kucheza na striker, sometimes kucheza na striker ni kutokana na mpinzani unakutana naye vipi. Kwa hiyo sisi ndio tunajua tufanye nini kutokana na game hii tunayokutana nayo.
Kiufundi labda huenda hii leo mwalimu Mecky Maxime kuna jambo alilifanya likakuumiza kichwa.
Nafikiri ana timu nzuri na ina wachezaji wazuri, japokuwa sisi tulikuwa ni wazuri zaidi katika game ya leo. Of course haiwezi kuwa mechi rahisi Simba na EF.
Mwalimu, zungumza na wanasimba. Mchezo huu ulikuwa ni miongoni mwa michezo muhimu. Kama mngefanikiwa kupata alama tatu, ingeongeza kupunguza lile gap lililopo baina na wapinzani wenu. Zungumza na wanasimba hapa.
Ya, nafikiri wana Simba kwanza niwape pole na najua jinsi gani wanavyoumia, hata sisi vile vile tunaumia. Kikubwa zaidi waendelee kutupa sapoti na kuja mechi yetu ya dabi tukahakikisha tunapambana kwa pamoja na kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Sogee sana, sana kamera ndani. Ah, dish twende dish.
Mwalimu, naweza nikasema pole kwa mchezo kwa sababu ulikuwa unaongoza bao 1-0, lakini baadaye wakaja kusawazisha na matokeo ambayo sio mazuri kwa upande wako, sababu ulikuwa nyumbani. Sare sio nzuri kwako, licha ya kwamba sare ni nzuri kwa wageni.
Kikubwa mimi pole hiyo, nafikiri ungenipa hongera. Ungenipa hongera kwa kazi zetu hizi. Unajua mwalimu mkubwa anaonekana akicheza na timu kubwa. Usione Simba wanapoteza poteza ukaona kazi rahisi. Ujue kazi ya ukocha ni rahisi ukiwa nje. Lakini wewe ukivaa kofia yangu hapa, unaona, ndio utajua ugumu wa kucheza na watu kama hao, kuwazuia, kwanza kuwaharibia mipango yao ili na wewe uanze kufanyaje, kuwataki. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wangu, tumepata pointi moja, sio mbaya, inatusaidia. Kwa hiyo yote kwa yote pia niwapongeze Simba, wamecheza, ni mchezo ulikuwa mzuri leo, ulikuwa mchezo mzuri.
Sawa, umefanikiwa wapi hasa kwenye mchezo wa leo? Kwa sababu ulikuwa kuna muda humiliki sana mpira, lakini unakuwa unashambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza.
Kikubwa unapocheza na timu yoyote kubwa, timu ambayo ina mbinu, yani leo ilikuwa ni tactical game. Umeona eh? Lazima wewe ukubali kwanza waachie mpira. Lakini kuna sehemu ndio ambazo unaweza ukawa block ukachukua mpira na ukafanya transition. Yeah.
Sawa.
Hapo kwenye tactical game coach, tunaona kipindi unafanya build up katika engo ya ushambuliaji ulikuwa unajitahidi sana kuhakikisha kwamba rest defense yako inabakia kwenye ubora, yani shape yako ulinzi wakati unamiliki mpira. Lakini mara nyingi Simba Sports wakiwa wao wanaomiliki mpira, tulikuwa unaona wanazuiwa na wachezaji takriban 6. Ile ilikuwa ni mbinu ambayo imeanzia kwenye uwanja wa mazoezi au ni mbinu ambayo ilikuja kubadilika katikati ya mchezo?
Wao nao wameweka mtego wao. Nao wanaweka mtego wao. Unajua timu kama Simba, Yanga, unaona eh? Wao wanakuja wanajiamini kuwa sisi tutakushambulia tu. Wao ukifunga moja, wao watafunga tatu, watafunga nne. Umeona? Ndio maana wao unapowashambulia unaweza kukuta wako wachache. Lakini once wanavyokamata ule mpira ndio hapo unaweza ukajua madhara yao.
Sawa, unaweza ukamzungumzia kiungo wako leo, kiungo wakati Kelvin Nash ambaye naweza nikasema mzunguko wa kwanza hakuwa bora hivyo, lakini mzunguko wa pili amekuja amejiunga na Ihefu, unamtumia na anaonyesha uwezo mkubwa.
Mimi niwapongeze wachezaji wote. Niwapongeze kwa sababu mchezaji utacheza vizuri kutokana na labda mfumo unakubeba. Unaona eh? Kutokana na mfumo unakubeba. Kwa hiyo yani unajua watu kuna mpira watu unaweza kusema tu mfumo. Mfumo timu unakuwa na mfumo inapokuwa haina mpira tu. Lakini timu inapopata mpira pale hakuna mfumo. Unaona huyu akakimbia hapa, huyu kaingia hapa, kaingia hapa. Kwa hiyo ni majukumu tu ambayo tumempa kuwa usikimbie sana huku tunapokuwa na mpira, cheza maeneo haya, tukiwa hatuna mpira sogea sehemu fulani, muangalie mtu fulani. Hivyo tu simple.
Hivi mwalimu, unapokutana na timu ambayo unakutana nayo mara mbili naweza nikasema, na mwalimu yule yule. Nakumbuka ulikutana na Simba wakati wa Kagera, ulipoteza mchezo Dar es Salaam. Leo umekutana tena na Simba, kocha yule yule, timu ile ile. Pengine mchezo wa kwanza ule dhidi ya Kagera wakati unacheza na Simba ulikusaidia kwenye homework ya leo?
Sasa ndo ukocha uko hivi. Kwa sababu huyu alishanifunga kule tatu. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa najua nini strong point yake. Sio kama kwa sababu tumedraw ni nani, lakini kikubwa nafikiri nilifanyia homework nikajua maeneo gani tukiziba na maeneo gani tukiwaachia wacheze tunaweza tukafanikiwa, na tumekwenda tumefanikiwa kupata pointi moja, sio mbaya.
Mwalimu, labda ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba Simba hii leo hawapati goli ukizingatia safu yao ya ushambuliaji namna ilivyo?
Sasa huku tunapokwenda nitakuwa najibu majibu narudia rudia. Unaona? Kwa hiyo nitakuwa na
Sawa, unaweza ukamzungumzia kiungo wako leo, kiungo wakati Kelvin Nash ambaye naweza nikasema mzunguko wa kwanza hakuwa bora hivyo, lakini mzunguko wa pili amekuja amejiunga na Ihefu, unamtumia na anaonyesha uwezo mkubwa.
mimi niwapongeze wachezaji wote. Niwapongeze kwa sababu mchezaji utacheza vizuri kutokana na labda mfumo unakubeba. Unaona eh? Kutokana na mfumo unakubeba. Kwa hiyo yani unajua watu kuna mpira watu unaweza kusema tu mfumo. Mfumo timu unakuwa na mfumo inapokuwa haina mpira tu. Lakini timu inapopata mpira pale hakuna mfumo. Unaona huyu akakimbia hapa, huyu kaingia hapa, kaingia hapa. Kwa hiyo ni majukumu tu ambayo tumempa kuwa usikimbie sana huku tunapokuwa na mpira, cheza maeneo haya, tukiwa hatuna mpira sogea sehemu fulani, muangalie mtu fulani. Hivyo tu simple.
Hivi mwalimu, unapokutana na timu ambayo unakutana nayo mara mbili naweza nikasema, na mwalimu yule yule. Nakumbuka ulikutana na Simba wakati wa Kagera, ulipoteza mchezo Dar es Salaam. Leo umekutana tena na Simba, kocha yule yule, timu ile ile. Pengine mchezo wa kwanza ule dhidi ya Kagera wakati unacheza na Simba ulikusaidia kwenye homework ya leo?
Sasa ndo ukocha uko hivi. Kwa sababu huyu alishanifunga kule tatu. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa najua nini strong point yake. Sio kama kwa sababu tumedraw ni nani, lakini kikubwa nafikiri nilifanyia homework nikajua maeneo gani tukiziba na maeneo gani tukiwaachia wacheze tunaweza tukafanikiwa, na tumekwenda tumefanikiwa kupata pointi moja, sio mbaya.
Mwalimu, labda ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba Simba hii leo hawapati goli ukizingatia safu yao ya ushambuliaji namna ilivyo?
Sasa huku tunapokwenda nitakuwa najibu majibu narudia rudia. Unaona? Kwa hiyo nitakuwa na